Ama kweli shukrani za punda ni mateke. Ina maana wewe mwanaume hauriziki na kila kitu ambacho nakufanyia mpaka unaamua kunichiti.
Mimi? Amna. Mimi nilikuwa naomba maji ya kunywa tu. Sister, asante kwa maji.
We, koma wewe na uongo wako. Umekuja kumwomba maji ya kunywa nani? Yaani hata aibu uone.
Yaani Kani wewe huwezi kurizika. Sasa sikia nikwambie. Chagua kubaki na mimi au kubaki na Feti. Lakini kama utabaki na Feti, basi hakikisha duka langu unanirudishia.
We, abaki na nani? We mtu wako mchukue ondoka naye. Sijui mnarudiana, sijui unamsamehe, mimi aka simtaki mimi. Aondoke zake huko.
We Kani, tuondoke nyumbani. We Kani, unataka kuniambia kwamba unampenda sana huyu dada kuliko mimi, si ndio?
Nani anampenda? Ondoka naye kama unaondoka naye, mimi hata simtaki.
Twende nyumbani. Basi baki.
Haya, kama nilivyoagiza kwamba mtu yeyote atakapofika hapa akibisha hodi kwenye hili geti, hakikisheni kabla hamjafungua mnachungulia kwanza, mnamfahamu. Sio, mnanielewa? Msifungue tu geti kabla hamjajua ni nani. Msije mkavamia humu ndani, najua tena mmebaki nyewe mabinti wawili tu. Sio, umenielewa? Umenielewa wewe?
Nimekuelewa.
Haya.
Ah, mdada size.
Sasa hivi.
Safi tu kwema.
Kwema.
Feti sama, naomba tuzungumze mara moja. Asa unanikonyeza nini? Njoo tuzungumze mara moja. Ah, Feti mcho basi.
Wewe. Mbona una adabu wewe?
Asa adabu ipi Feti? Kwa hiyo Feti kunisikiza kwa sababu wapita njia, au sio?
Wewe koma wewe. Mbona kumbe wewe una nidhamu eh?
Asa ni zamu gani? Njoo tuzungumze mara moja. Feti mimi nakupenda sana. Alafu mwenyewe unaelewa, njoo basi tuzungumze. Mara moja tu tunazungumza, afu then mimi naondoka zangu. Njoo basi.
Wewe Feti.
Wewe.
Unamjua?
Mimi namuonaga tu baba, hata simuelewagi. Kila akija mambo yake ndo haya haya.
Acha mambo yako Feti, maana Feti unijui. Feti mimi si mpenzi wako.
Wewe koma. Wewe sio mpenzi wangu, sina mpenzi kama wewe ambaye hauna adabu. Unakuja kuja tu kwenye sehemu za watu unavamia.
Kwa hiyo Feti unataka uniambie unanikana mimi kwa sababu mzee wako mwenye kitambi.
Wewe.
Ili baba lako itakuwa na malazi ili.
Wewe koma. Huyu ni baba yangu najua.
Sasa
Na wewe kijana wewe, kwenu hakuna mna wakubwa.
samahani mzee, mimi sikujua kama ni babake.
Hata kama usipojua, yaani maana kwamba watu umetukuta tumesimama hivi, yani unazungumza maneno ambayo hayana hata busara.
Mimi huwa kuniambia kama babake anaishi hapa na babake yuko nje huko. Sasa Feti kwa nini usiniambie muda wote? Mimi nakaa naongea vitu vya ajabu ajabu tu hapa.
Ungekuja vizuri mimi ningekwambia. Wewe unakuja kuja tu hata yani hata sikuelewi. Ndio maana mimi hata sikuelewagi.
Mzee, mimi naomba unisamehe mzee. Naomba unisamehe mzee wangu, mimi sikujua.
Wewe ungekuja vizuri ningekuambia. Unakuja kijinga jinga kama hivi, uheshimu watu. Hem, toka hapa.
Baba, naomba nisamehe.
Jiangalie sana wewe vijana wa namna hii mimi sitaki kuona hapa kwangu.
Sawa baba.
Haya, mimi nawaacha.
Naona asubuhi nimelala mwenyewe nimepumzika, unakuja unaniamsha. Ulikuwa unasemaje?
Ni kweli brother. Mimi nimekuamsha hapa kwa jambo hili moja. Brother, mimi kuna story nazisikia kwamba ushaanza zile tabia za kunywa pombe. Umeona? Unalewa. Umeona? Alafu kingine, jana mimi nimepewa shati, umeona? Viatu, mkanda, umeona? Vile vyote ni vya kwako brother, umeona? Lakini sijaelewa yani vile vitu yani imekuwaje kuwaje, ndio maana nimekuita hapa, nahitaji nijue tatizo nini.
Kwa hiyo mdogo wangu shaka na ambia wenzako huko nini? Kama kawaida yako yani wakakwambia kwamba ile mimi nakunywa au si? Kwanza mimi sio vitu vyangu. Mimi sijaacha vitu huko, umesikia? Sio vitu vyangu hivyo. Au utakuwa mbadishiwa tu. Mimi nimerudi hapa na vitu vyangu vyote. Unaelewa? Alafu mimi sinywi. Umesikia wewe? Siku nyingine ukirudia kwambia mimi nakunywa nitakupiga. Sikia dogo. Yaani siku nyingine ukirudia kwenye teta mambo yake kujenga nitakupiga. Umesikia? Acha niondoke.
Ah,
Nini tena? Si tumeshamaliza au?
sikia. Unajua mimi ni mdogo wako. Sijui unaelewa hicho kitu. Hebu naomba niambie ukweli. Wewe niambie tu ukweli. Yaani tatizo nini? Wewe niambie tu, usinifiche.
Dogo, shida yako unajua kweli? Sikia sasa. Sasa nataka kujua kweli. Kweli, hiyo vitu mimi ni vya kwangu. Kuna mshamba mmoja mimi juzi kanikaba. Umeelewa? Eh? Kanichukulia so mpaka hela. Sema nini? Waachana, mimi nitamaliza mwenyewe. Umesikia?
Mshamba gani huyo brother?
Mshamba mmoja hivi ana vidasta rasta fulani hivi, yani jamaa mwenyewe na mwili mwili ndo kanichukulia simu, hela. Unaona? Hadi mkanda.
Basi hilo swala limeisha brother. Yaani kuhusu hilo swala, wewe ondoa shaka. Lishafika kwangu. Wewe ondoa shaka kabisa. Yaani hilo swala limeisha kabisa brother, ondoa shaka.
Wewe naye mtoto unazingua. Sasa unataka kufanya nini?
Wewe niachie mimi.
Au unataka kumpiga kiumbe ombea yani?
Wewe hilo haikuhusu, ila wewe yaani hilo swala haiwezekani brother. Yaani wewe ni kama alikuzingua wewe, so mimi. Sha brother.
Au sio? Baridi basi.
Usiwaze.
Poa basi mdogo wangu, wewe Flamingo nikapumzike.
Poa, vipi mwanangu? Kama kaa? Fresh. Kwa samani nilikuwa naomba kuuliza. Kuna mshikaji mmoja hivi anaitwa Pembe. Nimeambiwa kwamba anakaa mtaa huu. Kwa naomba unielekeze anapokaa.
Kuhusu Pembe ndugu yangu sijaenda kumsikia siku moja. Wewe cha kufanya nenda huko mbele ukaulizia hata wengine huko mbele.
Sawa mwanangu, nashukuru. Poa.
Sister vipi?
Poa, mzima wewe.
Mzima wapi nyinyi mnazingua na yule mshikaji wenu Vilasi ule sijui nani na kuonaga unatembea tembea naye yule. Kampiga blaza zangu, kamvua shati, kamvua viatu. Tatizo nini? Hata sielewi yani.
Kwa hiyo hapa ni kituo cha polisi, si ndio?
Yaani mimi kuja kukuletea wewe hizi taarifa na niambia hapa kituo cha polisi. Ha, kwa hiyo yani alichokifanya mshikaji wako unaona sahihi kwa blaza zangu, si ndio?
Sasa wewe unahisi wakati anatoka hapa kwangu anakuja kufanya hayo yote huko, alinipa taarifa kwamba mimi naenda kufanya uhalifu huko? Hakuna chochote ninachokijua. Kwa hiyo unaona kama unanipigia tu kelele hapa.
Hilo nalo neno lakini. Sema tuachane na hayo. Sasa umpendeza.
Kawaida yangu.
Ah, kweli kawaida yako. Sema blaza naye anazingua yule. Mimi namchanaga namuasha sana lakini hataki kunielewa. Blaza anazingua kinoma yani. Sema nini? Saidia hata 10,000 basi.
Kwa kazi gani uliofanya mpaka unataka shilingi 10,000?
Jamani, na mazingira haya, usinifanyie hivyo baba dadangu.
Cha kushangaza umetoka huko na kelele nyingi umekuja kupoa hapa getini kwangu. Nini shida kaka?
Hamna, ndo hivyo tu. Unajua abla zangu naye anazingua yule sometime. Mimi namuelekezaga lakini hata anielewi.
Hauna cha kuongea na mimi, acha mimi niwahi kazini.
Mambo.
Poa, vipi Feti?
Safi mzima.
Mi niko poa, sijui wewe.
Si hatu jambo za kupotea.
Ni kweli nilipotea, ila nikiharakati tu, si unajua utafutaji tena wa maisha.
Hadi nilikumisi yani.
Hata mimi nilikumisi sana.
Haya, sie tupo.
Hata mimi nilikumisi pia. Yaani uwepo wako kwangu kule wakati nilikuwepo kule, nilikuwa nakukumbuka sana. Nilikuwa natamani kukuona wewe unajua. Kwa hiyo ndio maana hata nilipofika, mimi nimefika jana. Ndio maana hata nilipofika nikaona harakati ilikuwa ya kuja kwenu. Sema ndio hivyo tu, si unajua tena mazingira nyumbani kwenu. Kwa hiyo naona leo umeongozana na mgeni.
Nimetoka kumchukua huko barabarani, amekuja kutusalimia kidogo, ni mtoto wa shangazi yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Oh. Wow. Unajua ni mrembo kama wewe.
Wewe tena.
Yaani unajua nyie familia yenu wote warembo. Yaani mnafanana fanana.
Mama yetu.
Ila yote kwa yote, Feti samani. Nina ombi kwako, kama ungepata muda jioni, basi ningependa uje nyumbani pale na mazungumzo na wewe.
Oh. Sawa, mimi nitaweka mambo yangu sawa. Nikipata nafasi nitakwambia.
Basi sawa, ngoja mimi nikuache umwaishe mgeni. Atakuwa amechoka sana nadhani.
Ni kweli, ngoja nipeleke akapumzike.
Basi sawa, tutawasiliana basi.
Haya, poa, msimchoshe mgeni.
Haya, sawa.
Baadaye.
Haya.
Bye.
Haya.
Mdogo wangu, ulimuona hapo ndo shemeji yako. Kwa hiyo ulichokiona hapa usije ukaongea chochote nyumbani kule.
Sawa, usijali dada.
Ndo shemeji yako, maana usije ukamwambia mama, akaanza kunibalagua mimi.
Mimi friji langu linagandisha hata sijali.
Wewe sema hivyo hivyo. Haya basi poa, tuondoke nyumbani.
Haya.